Maana watu wanasemaga eti hamna, kuna upendeleo kwenye haya maisha.
Yes. Mm.
Upendeleo upo. Hata wewe mama ukiwa na watoto wawili, kuna kamoja utakuwa unakapenda kuliko mwingine.
Mm. Mm.
Alifanya Mungu sembuse wewe. Mungu anasema alimpenda nani? Alimpenda? Maandiko yanasema alimpenda nani? Alimpenda Yakobo, akamchukia Esau. Alifanya kosa gani Esau? Manake nuru ya Yakobo ilikuwa very high, kiwango cha kumove Mungu. Sijui kama watu wanaelewa.
Amen.
Unajua, let me tell you, watu wa Mungu, sikiliza. Mimi nafundisha, lakini nafundisha kitu genuine. Maandiko yanasema Mungu hana upendeleo. Wewe acha hiyo habari. Mungu ana upendeleo. Daudi anazini na Bathsheba, anamuua mume wa Bathsheba anaitwa Uria, anazaa naye mtoto mmoja. Daudi anaacha kuuawa, yeye anauliwa mtoto. Kakosea nini mtoto? Yaani Mungu ana hasira, lakini akiangalia nuru iliyo ndani ya Daudi anasema no, I cannot kill my light,
Amen.
Amen.
but I will kill this because of this.
Mm.
Daudi anakosea, anawahesabu wana wa Israeli.
Mm.
Mm.
Yeye ndo kawahesabu. Tauni inapiga, hasira ya Mungu inawaka, wanakufa watu wengine, Daudi anaachwa, anakuwa spared. Jamani, kuna mtu mmoja anadaka ninachokisema.
Amen.
Kama angalie Musa.
Mm.
Sio kama unaelewa?
Oh yes.
Musa, Mungu anasema ni chukizo, it's abomination kuoa ama kuolewa na mtu ambaye sio Mwisraeli,
Mm.
Mm.
ni chukizo. Lakini maandiko yanaeleza Musa wakati anakimbia kwenye nyumba ya Farao, akaenda Midiani, Ethiopia, kwa mwanamke mweusi Mkushi anaitwa Sipora,
Mm. Yes. Bora.
Yes.
baba yake kuhani, kaoa na kazaa naye na watoto na kaja nao.
Mm. Mm.
Alafu aliyekosea ni Musa. Dada yake Musa anaitwa Miriam, anamsengenya kaka yake pamoja wakiwa na ndugu yake Harun. Miriam anapigwa ukoma. Wakiwa wanaelekea kwenye mwamba Meriba, Miriam anakufa.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu kahoji kwamba imekuwaje? Kwa nini sisi tu ndo hatukutakiwa kuolewa na watu wengine isipokuwa Musa?
Mm.
Kosa la mwingine unapigwa wewe.
Yes.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Amen.
Ninachotaka kusema ni kwamba
Mm.
katika eneo ambalo Mungu waga ana wivu,
Mm.
kuna watu wanaachwa na Mungu, si kwamba ni wema, ni kwa sababu Mungu ameimpact kitu chake cha thamani ndani yao.
Mm. Amen.
Na Mungu hawaangalii wao, anaangalia alichowekeza ndani yao.
Amen.
Amen.
Anaangalia nuru aliyoweka ndani ya hao watu. Kwa wanaachwa kwa sababu wameweka kitu cha thamani ndani yao.
Amen.
Nice.
Ukiwa na nuru ndani yako, Mungu kuna mahali atakuacha ili mambo yaende, kwa sababu
Mm. Oh yes. Amen.
Amen.
Mungu hafanyi kitu cha hasara.
Mm.
Akishaweka kitu ameweka, na atataka mpaka mapenzi yake yatimie.
Mm. Oh, hallelujah.
Sema amen, amen.
Amen.
Na ndio maana adui akitaka kukuangamiza wewe, anakiondoa cha Mungu ndani yako,
Amen. Mm.
Mm.
anaipola hiyo nuru ya Bwana ndani yako. Unakuwa bankrupt, unakuwa na giza, na ukiwa na giza Mungu hawezi kukuona, unashughulikiwa na hii dunia. Ninachotaka kukuambia, you need light. Unahitaji nuru katika maisha haya, na ukiwa na nuru hakuna ambacho kitakuzuia.
Amen.
Kwa jina la Yesu, sema amen.
Yes.
Amen.
Amen.
Woo.
Sema amen.
Amen.
Amen.